Kwa majina naitwa Jeni Chitojo, ni mkurugenzi mtendaji wa Jeni School of Hairdressing and Beauty Therapy. Tunapatikana Chang'ombe Extension, Dodoma. Sisi tunatoa mafunzo ya urembo wa ngozi, yani makeup zote. Tunatoa mafunzo ya ususi wa aina zote. Tunatoa mafunzo ya utunzaji wa ngozi na utunzaji wa kucha. Lakini pia tunawafundisha vijana ujasiriamali na usimamizi mzima wa biashara, kwa sababu nia na madhumuni makubwa ya mafunzo yetu kwa vijana hawa ni kuwapatia uwezo baada ya mafunzo haya wao kuweza kwenda kujiajiri ama kuajiriwa. Hivyo tunawapa ujuzi then wao wanaenda kufanya kazi. Mafunzo yetu ni ya miezi 3. Tunapokea wanafunzi kwa mikoa yote ndani ya Tanzania. Tuna wanafunzi wa day, lakini pia tuna wanafunzi wa hostel na gharama zetu ni nafuu. Ili kutufikia sisi, kwanza kabisa tunapatikana kwenye kupitia WhatsApp 0758 90 92 12. Lakini tuna page Instagram inajulikana Jeni School of Hairdressing and Beauty Therapy. Tuna page Facebook inajulikana kwa jina la Jeni School of Hairdressing and Beauty Therapy. Kwa upande wa Facebook pia unaweza kutumia akaunti yangu binafsi Jeni Sitojo. Kuna taarifa zote za chuo zinakuwa ziko pale. Tunatoa fomu ambazo zinapatikana hapa ofisini. Kwa hivyo fomu ina maelezo yote jinsi ya mwanafunzi kuweza kujiunga. Utofauti wa Jeni School of Hairdressing Beauty Therapy Chang'ombe Extension Dodoma, sisi tunajifunza zaidi kwa vitendo. Unajua hizi ni zile fani za mikono. Sisi kazi zetu ni za mikono zaidi, za kuonekana. Kwa hivyo tunajifunza kwa vitendo zaidi. Na zaidi sana hata kwa wanafunzi wetu, masomo ya theory ni kwa ufupi sana, lakini tuna practical nyingi zaidi. Na kwa wanafunzi wa hostel wao wanapata faida zaidi kwa sababu mida ile ya jioni tunaingia darasani kuendelea kufanya mazoezi. Tunawasihi wanafunzi wetu kufanya mazoezi zaidi. Sisi hatusomi kwa maneno, tunasoma kwa vitendo. Hicho ndicho ambacho kinatutofautisha Jeni School of Hairdressing and Beauty Therapy na vyuo vingine kwa hapa Dodoma, pengine Tanzania nzima. Tumeongeza kozi zingine, tumeongeza kozi ya mapambo ya kumbi. Zile sasa hazichagui kwamba ni mwanamke mwanaume, wanafanya vijana wote. Lakini tunawakaribisha pia vijana wa kiume katika sekta ya urembo, kwa sababu sekta ya urembo ni ajira kama ajira zingine. Na kwa bahati nzuri sana, mwanaume akikaa kwenye urembo anafanya kwa uaminifu zaidi kumshinda hata mwanamke. Nimefuatilia masaluni makubwa nje ya Tanzania na hata hapa ndani ya Tanzania. Ukimkuta mwanaume saluni, anamaanisha kile anachokifanya. Yuko very professional.